Kutokota kwa maharage ndio kufanya nini?
Kuiva kwake.
Sasa hivi tunaendelea kuiva. Kumbuka kwamba sisi tumetokota sana. Sasa hivi tunaenda kufanya nini? Ukaona hawa wanazungumza hivi, hawa wanazungumza hivi watu wa Simba, ujue wanaenda kutengeneza Simba yao. Leo hii Simba sasa hivi inaenda kuimarika kwa kitu hiki kimoja. Ogopa Simba ambaye inaenda kwa kitu hiki kimoja.
Lakini mchungaji
Taratibu,
Leo hii mimi
Oura.
taratibu, taratibu.
nasema hivi, Oura kila mechi unaijua wewe katupia goli. Mechi ya kila bingwa, mechi za ligi zote katupia magoli. Sasa wewe niambie, leo na Oura, leo na Innocent. Simba hii.
Wewe.
Leo na Chama, leo huku pembeni anatoka Mwalimu.
Uchebe uogopi?
Alafu upande wa huku anatokea mtu mmoja anaitwa Guya.
Libasse.
Hii Simba hii naona huruma mabeki wa Yanga Afrika. Leo nakwambia hivi, mtu kama Baka, mtu kama Jobu hana uwezo wa kuzuia watu watatu.
Hana?
Innocent yeye anapiga vibao vya hivi. Chama analainisha pale juu. Alafu huyu jamaa anaitwa nani? Guye. Guye anaweka katikati. Pale anayefunga magoli sasa hivi unajua ni nani?
Nani?
Tulie. No?
Selemani Mwalimu au?
Solomon Mwalimu na mwenzake huyu Oura ambaye kila mechi anatupia goli. Wewe uogopi?
Halo.
Wewe fikiria hivi, hizi mechi nne tulizocheza.
Sikiliza.
Oura akatupia na sasa hivi ana magoli mangapi? Ana magoli karibu 4.
Samani.
Kila mechi katupia.
Tusende mbali.
Namalizia.
Tusende mbali.
Kila mechi katupia.
Tusende mbali.
Tuwekee mechi ya Yanga afunge tu goli hili.
Moja tu.
Alafu Guye naye afunge goli hili.
Moja tu.
Innocent anafunga goli hili.
Moja tu.
Yanga anakufa hizi.
Lakini msikie Uchebe.
Tarehe 1
Sikiliza.
Uchebe na
tucheze Benjamin Mkapa, tucheze Mbeya, tucheze Amani Stadium. Yanga safari anakufa.
Uchebe amekubali kwenda Zanzibar.
Taratibu.
Kauli yake inaonyesha amekubali.
Naomba nikuulize kwanza. Naomba tumuulize.
Sauti mpaka imeka.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mchungaji wa Simba.
Lini umeiombea Simba ikapata mafanikio?
Simba huyu ana kumbukumbu. Niliombea Simba kuanzia robo finali mpaka finali.
Mpaka finali.
Si ndio hivyo?
Mpaka finali.
Niliposema Simba ataenda finali kila mtu asinicheka. Mpaka wana Simba asinicheka. Je, finali ilikwenda?
Ilikwenda.
Sasa ndio nakwambia sasa hivi, bingwa wa ligi kuu safari hii ni Simba, ligi ya FA ni Simba. Yanga anakufa nje ndani mechi zote hii na ile inayofuata.
Kwa hiyo unamwambia Uchebe ana
Simba mpya, Simba mpya mwaka huu. Simba mpya kwanza umeona mpira uliochezwa juzi.
Nimeona kaka, nimeona.
Simba sasa hivi inatisha kaka.
Mmejipanga.
Mpaka tarehe moja, mpaka tarehe 1 watu peleke tu.
Mbona sasa kama
Watu peleke Amani.
Ngoja.
wanasema machinjioni kule.
Ngoja.
Nasema hivi, Yanga utaonea huruma hawa.
Yanga?
Tulia, tulia.
Utaonea huruma.
Ngoja, ngoja,
Utaonea huruma hawa.
Kipengele kina.
ngoja, ngoja.
Ngoja wewe azungumze, sema ngoja kila saa twende.
Ngoja kwanza taratibu.
Twende.
Unajua tunaonea huruma muda mwingine. Umenielewa? Hawa jamaa mpira wao ndio uko hapa kwenye mic. Umenielewa? Wakizungumza na nyinyi waandishi ndio mpira wao. Ila tukienda dakika 90 hauanzi kuona mpira wa Simba. Nataka nikuulize. Leo namsifia Anicet Oura. Unamsifia Luemba.
Hapo ndio kwa benchi Pacome ujue.
Tulia, tulia. Tulia, tulia.
Tena kuongezea.
Ndio alikuwa anamweka?
Huyu ndio kwa benchi Pacome. Huyu ndio kwa benchi.
Swali muulize sasa kidogo.
Tulia, tulia, tulia.
Uliza swali.
Tulia kwanza nimalize kwanza, halafu nitarudi hapo. Ili ni mtibu leo niko hapa kutoa matibabu. Huyu lazima pone. Hawezi kuendelea kuwa kichaa umekaa na mtu mzima kama mimi.
Twende.
Umenielewa? Umesema kuna Luemba. Halafu kuna Gwaye Shanga. Umenielewa?
Na kuna nani sasa huyo?
Kuna Chama, wote nimewataja. Umenielewa?
Kuna mwalimu.
Leo sema ni mwalimu ambaye ametoka Wydad. Naomba nikuulize. Hawa wachezaji hawa wanavyowasifia wamewapima kwenye mechi ipi?
Wachezaji. Jibu hilo swali ingekuwa ni vizuri sana.
Namba 1 sasa tumewapima kwenye klabu bingwa. Simuona? Klabu bingwa barani Afrika.
Barani Afrika.
Nisikilize kwa makini. Huyo bwana anaitwa Oura huyo. Mechi zote katupia. Tumempima kwenye ligi. Mechi zote kafanyaje?
Katupia.
Ndio maana nikatoa hesabu nikasemeje? Basi Yanga tuwafunge goli moja tu amefungwa na nani?
Anicet Oura.
Basi huyo Lemba asifunge. Simuelewa? Mwalimu asifunge.
Kama mtawaonea.
Huyo asifunge. Kwa squad hiyo, ngoja nikwambie.
Ataja majina ya timu.
Ngoja, kwa squad.
Ataja majina ya timu ili tuwaambie sasa.
Nisikia, ngoja kwa squad hiyo.
Inawezekana wanajichanganya.
Ngoja kwa squad hiyo.
Anasema alifunga dhidi ya nani na nani?
Nasema hivi, hii juzi ya Maema tuliocheza nao nani hawa? Hawa klabu bingwa ya juzi.
Said Marie.
Sadio Maema. Kafunga nani?
Anicet Oura.
Kwenye ligi.
Anicet Oura.
Mechi ile nyingine ya ligi.
Anicet Oura.
Ngoja.
Sasa nyinyi muogopi mpaka hapo.
Taratibu, tuende kwa hoja.
Huyo Dube kafunga lini?
Twende kwa hoja. Taratibu. Taratibu.
Huyo Depu sio kwa sababu nafanisha na Moringa.
Taratibu. Taratibu.
Kafunga lini?
Taratibu. Taratibu. Taratibu.
Nadhani swali lako amelijibu.
Taratibu. Ngoja.
Njoo mwache ngoja zake na huyo hapo.
Tulia kwanza, ngoja.
Ngoja zake na huyo.
Ngoja kwanza. Ngoja. Ngoja.
Hawa watu wanne.
Huyu mpira
Ngoja.
Anaweza, ngoja huyo
Ngoja.
huyo
anaweza kajibu labda, ngoja saidie.
Ngoja.
kidogo,
Ngoja, ngoja.
Karibu.
hajui.
Karibu.
Amtaja Depu ndo mimi nimekuja.
Mimi nachotaka
Anamfananisha na Aula, si ndio? Aula nani?
Sio Oura.
Nani?
Namfananisha na mchezaji wa zamani wa Yanga leo ndio Kamulinga.
Moringa.
Huyo Aula kafunga goli ngapi?
Mpaka sasa hivi ana goli 4.
wapi?
Ana goli 4, kazipata wapi?
Basi ana goli 1.
Kapata kwa sababu Aula kafunga mechi na Mtibwa.
Wapi?
Kwa sababu nimeshakwambia hivi, mechi na Mtibwa kafunga.
Huyu basi mimi mtajie. Aula akafunga mechi na Mtibwa.
Ya.
Kaja kufunga na Stade Malien.
Mawili hayo.
Goli mbili ya mechi nyingine kafunga wapi?
Klabu bingwa na nini?
Klabu bingwa si ndio Stade Malien?
Na ligi, sio maana yake? Ndio maana nikamwambia hivi, huyo basi aifunge Yanga mechi moja.
Kacheza mechi nne kafunga goli mbili. Sio kacheza mechi nne kafunga goli mbili. Kamtaja Depu. Depu kacheza mechi tano ana goli sita Yanga.
Na mimi nikuulize kitu kimoja. Depu na Oura.
Mechi nne.
Umeona? Oura unayemuona huyu.
Mbona dirisha dogo?
Oura unayemuona huyu.
Dirisha dogo.
Sikiza.
Sasa namtaja Ahoua ndo namtaja.
Ngoja, Oura unayemuona huyu.
Anamuuliza Depu kafunga ngapi? Naambia Depu ana goli sita.
Kwanza hapa katikati kuna mechi ya kucheza. Kuna mechi ya kucheza.
Sio kazi yangu hiyo.
Sema kwa sababu aliumia. Oura unapomuona huyu ndo alikuwa anamweka benchi nani?
Kwa hiyo ukaja tu
Pacome.
Pacome.
Sikia.
Sasa ngoma imerudia hapo.
Sikia.
kwa usiku tatu. Huyo muongo.
Na Solo. Na Solo.
Muongo.
Na Solo.
Mara ya kwanza mtu wa kwanza anakuja MVP ndani ya lizini Aziz Ki. Sawa? MVP wa kwanza Aziz Ki.
Mimi nataka niwaambie
MVP wa pili anakuja hapa.
au Bilkamo
Sawa?
Unaona huyo?
Anabikamo anakuja Simba. Kwa hiyo Ula hayupo manake hapa. Anatoka Bikamo MVP anakuja hapa Pacome.
anakuja Pacome,
Alafu unaambiwa ana miezi 8.
Anatoka Pacome anatoka Pacome
anakuja Ahoua,
Huyo tunamsema hivi, ana miezi 8 hajacheza.
anakuja hapa. Ahoua. Huyu anamzungumzia MVP wa wapi?
Miezi mingapi? Ana miezi mingapi? Miezi 8.
Miezi 8.
Sasa mtu una innocent.
Hebu muulize anahama sasa dada.
Umeona bwana? Una Oura. Ngoja ngoja.
Anahama sasa.
Una Oura.
Sikiliza sasa, mimi sikutaka na Solo, na Solo, na Solo, mchungaji,
Una Oura. Una innocent. Una Oura. Sikiliza. Sikiliza. Njoo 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 njoo. Njoo njoo. Wote malize. Tarehe 1.
Huyu Ahoua
mchungaji
Wote malize.
Ahoua anamweka Pacome wapi?
Tarehe 1. Ngoja ngoja tarehe 1.
Wameuliza swali.
Nasema hivi, tarehe 1.
Alimweka wapi?
Ngoja tarehe 1. Nakuuliza tarehe 1.
baba, mimi nawaambia watu wazima
Sasa mnapeleka mechi Zanzibar. Sasa mnaogopa Benjamin Mkapa. Sisi tunawafuata kwenda kuwafungia kule kule.
Nenda kuwashona huko.
Kule kule wakose kisingizio.
Muulize sasa kabla atakwambia tarehe 1 anaenda kuifunga Yanga.
Wakose kisingizio.
na Solo,
Muulize
Haya twende.
na Solo,
mara mwisho.
Huyo bwana ana swali. Huyo ana swali twende.
sikiliza, na Solo. Unajua huyu jamaa tunampa maswali magumu sana.
Magoli mepesi utajibu.
Mimi sitaki, ngoja sikiliza vitu vidogo vidogo tu.
Haya twende.
Mimi nimewaambia huyo Ahoua, huyo Innocent sijui mmesema, huyo Mashanga, huyo Gueye, mmenielewa?
Mbashanga.
Mmesema mmewasifia. Mmewasifia kwenye mechi zipi?
Yaani unaenda kumsifia mtu mechi yake.
Mmenielewa? Ndio maana nimewaambia ngoja kwanza. Chukua Depu, umemwona Depu kwenye klabu bingwa.
Yaani Simba ndio wazimu kweli. Yaani huyu mchungaji na Kamara
Wewe ngoja taratibu.
Ngoja, tulia, taratibu,
anaenda kumsifia
Ngoja ane taratibu.
taratibu,
mchezaji mechi ya KMC.
Ngoja, umesikia? Ngoja ane taratibu huyu.
taratibu,
Usiondoke, kuna neno nataka kumwambia mchungaji
Msikize taratibu, ngoja taratibu.
taratibu, taratibu.
Twende.
Leo Depu anayemfananisha na nani?
Molinga.
Moringa.
Na Molinga. Kwenye timu yao wamemtaja nani ambaye the best?
Anicet Oura.
Oura. Leo unamtaja Depu kwamba hamfikii Ahoua.
Kwa nini?
Jamani, ngoja kwanza.
Vigezo gani?
Unajua kuna wakati kwanza lazima usikitike. Oura amefunga KMC ambaye imeshuka daraja.
Ya ligi hiyo, ya ligi.
Umeelewa?
Haijashuka bado kwa ligi kuu.
Ngoja.
Ina pointi 5.
Ligi kuu. Haijashuka kwa ligi kuu. Haijashuka.
Mwenyewe
Ah, ngoja, nyinyi mmedharaulisha KMC.
Unamtaja taratibu, taratibu.
Mmedharaulisha KMC. Kwani KMC imeshuka daraja?
Taratibu.
Nani?
Taratibu, taratibu. Mimi nataka tuende taratibu. Huyu ataelewa leo yuko hapa anapatiwa matibabu. Mimi nataka tumtibu. Umeelewa bwana nani? Tusiende haraka. Yaani hata dawa ukimpe
Kazi lake huyu anazunguka sana. Nenda kwenye swali.
sina chotaka upone.
Nenda kwenye swali.
Leo unamtaja Oura anamfunga nani?
Wewe kashikilia hapo hapo Oura kwenda huko.
Tulia Mashujaa. Umenielewa? Mashujaa na Yanga amefungwa goli ngapi? Taratibu, taratibu.
Sema hivyo haitakiwi.
Goli
Hiyo
Depu amefunga goli ngapi kwa Mashujaa?
sasa hiyo.
2.
Taratibu.